Leo Disemba 23 mwaka 2022, kamati ya bunge la Marekani iliyokuwa inachunguza tukio la uvamizi katika majengo ya bunge la Marekani Januari 6 mwaka 2021 imechapisha ripoti ya mwisho ya uchunguzi huo, ambapo miongoni mwa mapendekezo ya ripoti yanataka aliyewahi kuwa rais wa Marekani Donald Trump azuiwe kugombea tena urais wa nchi hiyo. Ripoti hiyo yenye kurasa 814 imeutaja uvamizi huo kama uvamizi usiofikirika dhidi ya bunge la Marekani uliofanywa na wafuasi wa rais aliyeshindwa katika uchaguzi Donald Trump. Ripoti hiyo imetoa maelezo kuhusu juhudi za Donald Trump kubatilisha uchaguzi wa rais wa mwaka 2020 na imetaja mapendekezo 11 kwa bunge la Marekani na watendaji wengine kuzingatiwa ili kuimarisha taasisi za nchi hiyo dhidi ya majaribio na matukio mengine ya baadaye kuhusu kuchochea uasi. Miongoni mwa mapendekezo hayo ni kumzuia Donald Trump kuwania tena urais wa nchi hiyo. Kamati hiyo imetoa pia nakala kadhaa za maelezo ya mashahidi kutokana na mahojiano yake zaidi ya 1000 na maelezo mapya ya kushangaza. Wiki hii kamati hiyo ilipendekeza rais huyo wa zamani wa Marekani Donald Trump afunguliwe mashtaka ya uhalifu.